Karibu tena katika kipindi kingine ambayo inakwenda kuangalia maandiko ya Korani. Na leo tutaangalia sura ambayo unaikuta mwanzo kabisa katika Korani yako, sura ya Al-Fatiha ambayo katika mtiririko wa mafunuo imepata namba 5, lakini katika Korani yako unaikuta mwanzo kabisa. Okay, tukiangalia mpangilio tunaona kwamba sura mstari wa kwanza mpaka wa 4 na hata wa 5 unaelezea juu ya wapi mtu anaelekea na anamwelekea nani na maombi yake. Na labda niseme hivi kwanza kwamba sura hii ni maombi kutoka watu kumwelekea Allah. Na kuna debate kwamba hii sura labda isingekaa ndani ya Korani kabisa. Wale Waislamu wa mwanzo kabisa wakati walipotaka kuunda Quran, kwa sababu Muhammad hakuiunda Quran kama kitabu, ilifanyika baada yake. Na katika hiyo shughuli kuna mmoja wapo, sikumbuki jina lake, lakini alisema kwamba hii isingekuwepo ndani ya Quran kwa sababu hii ni ombi ya kutoka watu kumwelekea Mungu, kwa hiyo sio mafunuo kutoka Mungu. Anyway, bila shaka tutaweza kuiongelea hiyo baadaye katika maswali nenda na kurudi, tutakwenda kuiangalia vizuri zaidi. Lakini 1 mpaka 5 ni inaelezea juu ya Mungu na inamuelezea kwamba ni nani wanayemwelekea na kwamba wanatangaza na wanashuhudia kwamba wanamwelekea huyu Mungu. Katika mstari wa 6 na mwanzo wa 7 kuna ombi la kuongozwa katika njia iliyo sawa. Na katika mstari wa 7 na mwishoni ni ombi la kuto kupotea katika mwenendo na pia kuto kufanya mambo ambayo itamfanya Mungu akuchukie kama vile watu wengine wanavyofanya. Kwa hiyo tukiangalia sura hii, mambo yanaonekana kama vile mazuri. Unamwelekea Mungu, unaelezea ukuu wake, unamuomba msaada, na unamuomba kuongoze sawa. Yote hayo ni maneno mazuri na ni mambo ambayo yanaeleweka. Kuna mambo fulani ambayo yanatajwa hapa, inasema kwamba Mungu ni mwenye kurehemu. Na hapo niliangalia sura nyingine, sura ya 4 na mstari wa 56, inaongea juu ya Allah. Anasema hivi: tutawachoma moto hadi kuunguza ngozi yao, na itakapoungua tutabadilisha ngozi yao na kuichoma tena. Mwenye kurehemu. Sijui, na inaonekana kama ni mtu ambaye anapenda, ni Mungu ambaye anapenda kutesa, kwa sababu haitoshi tu anamwambia huyu mtu, wewe huwezi kukaa na mimi, ondoka mbele ya uso wangu. Ni kama anapenda kumchoma na kumchoma na kumchoma. Na hiyo tuseme maelezo juu ya jehanamu ni kitu ambayo inaelezeka kinaganaga sana ndani ya kitabu hiki. Swali lingine ambayo tunajiuliza, vipi hao watu ambaye wamepotea na ambaye wanapokea chuki kutoka wa Mungu ni akina nani? Na tunaweza tukaipata tukisoma sura ya 5 na mstari wa 60, tunakuta kwamba Wayahudi ni wale watu ambao wanachukiwa na Mungu. Na tukisoma 5 na 77 tunaona kwamba ni Wakristo ambaye wamepotea. Na ni vizuri kujua kwamba sura ya 5 imeandikwa kutoka Medina. Ni sura ya mwisho mwisho kama vile sura ya 9 ambayo pia ina mambo mengi makali sana juu ya Wayahudi. Anyway, ombi hili linanukuliwa au linaombwa na Muislamu ambaye anafuata Uislamu kinaganaga mara 17 kwa siku na zaidi ya mara 5,000 kila mwaka. Kwa hiyo ni kitu ambayo unaingiza katika ufahamu wako na unaingiza kwamba Wayahudi wamechukiwa na Mungu na Wakristo wamepotea. Hiyo inakwenda kinyume na yale maandiko tuliyosoma mwanzo katika introduction ya masomo hayo. Tukisoma 5:46 na 47 inasema kwamba tulimtelemshia neno Isa bin Maryam na ni mwongozo. Tumesoma katika Al-Imran 3:3, amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Torati na Injili. 5:68 inasema, enyi watu wa kitabu, hamna leno jambo mpaka msishike Torati na Injili. Sasa na tukisoma katika sura ya Yunus ambayo ni sura ya 10 na mstari wa 94 inasema hivi, na ikiwa unayo shaka katika tuliyokuteremshia, basi waulizi wasomao kitabu kabla yako. Hiyo yote inapingana sana na hayo maombi ya kwamba Wayahudi na Wakristo ni watu ambao wako chini ya chuki ya Mungu na pia watu ambao wamepotea. Hapa kuna upinzani mkubwa, na si ajabu Muislamu ataamini hivyo, kwa sababu kama anaongea hiyo kila siku mara 17 na zaidi ya mara 5,000 kwa mwaka, lakini kumbe anaposema hivyo, anapofikiria kwamba hao watu wamepotea, hayo mawazo yanapingana na ujumbe wenyewe wa Qurani. Hiyo ni kitu ambayo mimi inanipa shida kwa sababu hakuna mtiririko unaoeleweka. Kwa hiyo mstari wa kwanza na wa tatu unakuwa kama vile haueleweki kwa sababu inasema kwamba Allah ni mwenye kurehemu na ni mwenye rehema kuliko wote, lakini inaonekana tukisoma 4 na 56 kwamba atawatesa, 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 atawachoma wakati wamemaliza, atawavalia ngozi nyingine na watawachoma tena. Hiyo sioni kwamba ni huruma yoyote. Na pia mstari wa 7 na mwishoni ya kwamba watu wa Wayahudi na Wakristo wamepotea na wako chini ya chuki ya Mungu, inapingwa pia na sehemu nyingi katika Qurani. Kwa hiyo hapo haieleweki. Na Muhammad anaambiwa pia aende kwao kuuliza wakati ana mashaka, ahakikishe kama yuko sawa. Kwa kweli hapo ni ngumu kuelewa. Okay, tunajifunza nini? Kuna kitu kimoja ambayo nimeweza kupata hapa. Ni vizuri kumwomba Mungu tuongozwe sawa. Nafikiri hiyo hapo ni sawa, ingawa katika ombi lote hapa ninaona kuna mambo ambayo kwa kweli yanaonyesha aina fulani ya upotovu. Inawezekana ni kwa sababu ni ombi ambayo imetungwa na watu, kwa sababu hiyo kama vile debate iliyokuwepo pale mwanzo, labda hii sio neno la Mungu kwa watu, bali ni watu kwa Mungu, na inawezekana hapo ndio maana kuna madosari ya namna hiyo. Tumefikia katika kipindi cha tano. Tumeangalia hii ni sura ya 5 na kuna upinzani mchungu mzima katika hayo maandiko. Ninashangaa kuona na sio madogo, sio madogo. Hiyo ni kitu ambayo kwangu inanishangaza mno. Na ninapoangalia, kwa sababu tunapopata zile reference ambazo zinakuja kupinga, tunazikuta kwamba zipo katika mafunuo ya Muhammad ambaye yanaelekea kuwa ya mwisho katika muda ambaye alikuwa anapewa mafunuo. Mwishoni mwishoni anapewa mambo mengi yanayopingana na yale ya mwanzo. Kwa hiyo sijui tatizo liko wapi, kwa sababu kama ni ya milele isingewezekana kuwa hivyo. Kama haya maandiko ni ya milele, ninashangaa kuona yanakuja kupingwa namna hii. Ingekuwa at least kuna aina fulani ya kusema kwamba kuna uendelevu fulani, lakini sio kwamba wakati huu ni vizuri, wakati huu ni vibaya, na inahusu hiyo hiyo. Hiyo kwangu kwa kweli inanishangaza. Anyway, hii ilikuwa ni kipindi cha 5, na Kama umenifuata mpaka hapa, umenivumilia kweli, nashukuru. Ukipenda kupata mafundisho zaidi au mawazo zaidi juu ya maandiko ya Korani, bonyeza ile subscribe button, hiyo itasaidia. Na pia ukiona kwamba mafundisho haya yanakusaidia, thumbs up inasaidia pia, hiyo inanijenga mimi. Toa mawazo yako, acha comment zako. Unapotoa hizo comment, kama unakuwa na upinzani fulani au unaona kwamba nimekosea, onyesha reference, halafu tutafanya discussion, tutaona kwamba kwa nini wewe una msimamo wako na mimi nimekuwa nimekosea kivipi, au tutakwenda kutafuta katika maandiko mengi zaidi. Mimi hapa sasa hivi ninapitia kiharaka haraka, lakini kwa baadaye tunaweza tukaingia zaidi na kuangalia maswali moja baada ya nyingine, na hapo tutaweza kuelewa zaidi. Maana ninapopitia sura nzima kama hii hii kidogo ilikuwa fupi, lakini zingine zina mistari kama 50 na kitu. Huwezi ukapitia kinaganaga sana, unaangalia yale ambayo umeyashtukia. Anyway, kama umefika mpaka hapa, Mungu akubariki, ninashukuru. Na mpaka hapo tutakapoonana tena, ukae salama.